Kwa ajili ya kuadhimisha kasida zetu hizi tutasema ni kwa ajili ya kaka yetu, na hii ni kwa shughuli ambayo ilifanyika siku ya Ijumaa. Alifanikiwa kufunga ndoa na leo tutazindua kasida zake za harusi. Bila kupoteza muda, basi sasa hivi tutaanza na kasida ya mwanzo inshallah, kwa ajili ya kuadhimisha kasida zetu hizi tutasema ni kwa ajili ya kaka yetu, na hii ni kwa shughuli ambayo ilifanyika siku ya Ijumaa. Alifanikiwa kufunga ndoa na leo tutazindua kasida zake za harusi. Bila kupoteza muda, basi sasa hivi tutaanza na kasida ya mwanzo inshallah, ambayo kasida zote hizi, hii ya mwanzo na hizo zitakazofuata, basi zimeandaliwa na Wanachami Group, lakini kwa kushirikiana na wenzetu hapa
Almadrasa Swabirin.
Almadrasa Sabirina. Hao ni marafiki zetu wapenzi, basi nadhani muwe karibu kuzisikiliza kasida hizi. Asanteni sana.
Haya, hiyo ilikuwa ni kasida ya mwanzo ambayo imetolewa na Wanachami Group. Sasa hivi tutaendelea na kasida nyingine ya pili. Kasida hii ambayo inawakilisha wale wanachama wana taalimu ambao ni madrasa ya huyu bwana harusi aliyeoa kutoka huko Makunduchi.
Sasa wanawake wako wapi?
Salamu tunakutumia, elimu ulitupatia, kwa hamu twakushangilia, mwalimu unafunga ndoa.
Yaani unajua nini? Yaani anataka ile tukae tu hivi tuuze sura kama visalamu vya kuchori hapa. Ah ah. Yule pale ndo kazi zake toto.
Kwa hamu twakushangilia, mwalimu unafunga ndoa.
Toto ah.
Kwa wema na taadhima tunakuambia, mke umle vyema, dini zingatia, shetani asijezama kukuvurugia, mahaba yaliyo mema yakawapotea. Salamu tunakutumia, elimu ulitupatia, kwa hamu twakushangilia, mwalimu unafunga ndoa. Hili ndilo jambo jema ulojifanyia, ingawa unatuhama unatukimbia, ila hatuna mashaka twakuaminia, mchango utondoa kwetu taalima. Salamu tunakutumia, elimu ulitupatia, kwa hamu twakushangilia, mwalimu unafunga ndoa. Mola ulio wa kwanza tunakusifia, mpe kaka mwangaza idumu ndoa, kimuondoke kiza kwenye